Binafsi nina watu wengi sana ninaofahamiana nao ambao tumejuana kwenye kipindi hiki cha zaidi ya miaka 15 ya kufanya kazi hii. Wengi wao hushare stori zao mbalimbali za maisha yao yaliyojaa kupanda na kushuka nami. Sote tunajua maisha ni milima na mabonde na kila siku kuna mafunzo mapya katika maisha yetu. Hizi ni baadhi ya hizo stori ambazo watu hawa hukutana au wamekutana nazo katika maisha yao ambazo zitakufanya usome, uwaze au uangalie vitu kwa umakini zaidi na pia kujifunza. Mimi ni Salama. Hawa ni rafiki zangu na sote tunakukaribisha wewe kwenye SalamaNa. Hujambo, karibu mgodini. Kwenye meza hii huwa tunawalika watu ambao bila shaka wana mambo mengi sana ya kutufunza kutokana tu na jinsi ambavyo wanaishi maisha yao. Mara nyingi huwa ni rafiki zangu, mara chache huwa ni watu tu ambao mimi na wewe tunawatizama aidha kupitia kwenye mitandao ya kijamii ama TV ama kawaida tu tunavyoona moja kwa moja. Leo kwenye meza hii bana, niko na champion. Yes, wa wananchi. Yeye ni moja kati ya mabondia hodari sana ambao wameshawahi kutokea kwenye nchi hii na bado anaendelea kuandika historia yake kadiri siku ambavyo zinazidi kwenda. Karibu kwenye SalamaNa Mfaume. Mfaume, mambo?
Safi.
Mzima?
Alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Naona tayari hapa.
Bwana, si unajua mchezo wenyewe wa kupigana wa kichwani, usoni ni kawaida sana. Yeah.
Crazy man. Hivi moja kati ya vitu ambavyo mimi naviogopa binafsi, mimi napenda michezo.
Naam.
Naangalia kila kitu mpaka cricket.
Sawa sawa.
Hivi karibuni kuna mashindano ya cricket ya kombe la dunia yanakuja kwa ajili ya wanawake tu, lakini kwa
Vipi utaenda kushiriki?
hapana kushiriki siwezi sema nitashiriki kwa kuangalia.
Safi.
Kwa hiyo naangalia sana sports, na katika uchaguzi boxing haijawahi kuwa moja kati ya vitu ambavyo niseme kwamba na mimi ningependa kufanya, kwa sababu kwanza kwa ajili ya kuumia, lakini pili ni kazi kubwa sana.
Sahihi.
Kipi ambacho kilikufanya wewe uchague boxing?
Kwanza kabisa mazingira ambayo natokea, mimi natokea maeneo ya Mabibo. Zamani ilikuwa wilaya ya Kinondoni, lakini sasa hivi ni wilaya ya Ubungo.
Ndio, ndio.
Naweza nikasema ni mitaa ambayo kaka zangu wa mtaani, nikisema kaka zangu nisimaanishi kwamba ukoo, sababu ukoo wetu hakuna bondia hata mmoja, lakini nimepata baraka kubwa sana kutoka kwa ukoo mzima.
Ndio.
Lakini kaka zangu wa mtaani wengi kama unavyoisikia Knuckles, Knuckles, ina maana imeanza toka mwaka 80 na ngapi huko, miaka mingi kadhaa iliyopita. Sasa na siku zote ukikaa na uwalidi lazima utanukia.
Unukie.
Sasa nimeenda na mimi mpaka nimekuja kwa bondia, lakini kulikuwa na changamoto kwa baba, sababu mama siku zote kwa mtoto wa kiume anakuwa ni marafiki, na baba rafiki yake mtoto wa kike, hiyo inajulikana duniani kote.
Sasa.
Kwa hiyo mama niliweza kumshawishi, nilimuomba, lakini baba alipinga, akanipa vifaa vyote vya mpira, akasema boxing mimi sitaki ucheze. Kucheza mpira. Sasa kapata nafasi ya kucheza mpira, nilikuwa nacheza mechi 10, nilikuwa striker namba 9, sifungi goli hata moja. Sasa nikifikiria watu wa Mabibo huku unapokaa wengi mabondia, nimecheza mpira mechi 10 sifungi goli hata moja, huko sipo kabisa. Nianze kumfuata mama kwa sababu ndiye alikuwa rafiki yangu wa karibu sana. Kuzungumza na mama, lakini mama naye kwa kishingo upande, kwa sababu kipindi cha nyuma wakati niko mdogo mdogo tulikuwa tunaamshwa, jamani Tyson leo anacheza. Kipindi kile raundi ya kwanza, raundi ya pili Tyson kashawazimisha watu. Ilikuwa ngumu lakini kumshawishi mama, lakini alinielewa kutokana na mapenzi ya mama kwa mtoto wa kiume. Akaongea na mzee, basi kishingo upande nikapata baraka kutoka kwa wazazi wote wawili.
Okay.
Yeah.
So, ukiachana kwamba ulienda kuongea naye kwa ajili ya kupata baraka, lakini ulikuwa umeshaanza kidogo kidogo pembeni kutrain mwenyewe, kwenda kuangalia, kwenda gym.
Nilikuwa naangalia makaka zangu walivyokuwa wanafanya mazoezi, nilikuwa najibaiba, japokuwa nilikuwa sijui jab sijui right, lakini nikiona wanavyofanya mazoezi na mimi nazugazuga hivyo hivyo. Basi ikatokea tuna mchezo pia kuupenda. Ndio maana hata kwenye mpira nikatoka nikaingia kwenye boxing. Lakini ni mchezo ambao ulikuwa una changamoto mwanzo kwenye maandalizi, yani mazoezi, sababu bado nilikuwa nipo nyumbani. Baba nikirudi muda mwingine nimevimba. Nilikwambia Lakini mama anasema, mbona hata kwenye mpira watu wanavunjika miguu, unamng'ang'ania akacheze mpira, watu hawavunjiki miguu. Kwa hiyo kuvunjika miguu na huyu kuumia ni kawaida. Wale wanatumia mpira miguu wanaumia miguuni, huyu ngumi wanapigana usoni, kwa hiyo ni kawaida. Tuache mtoto, huwezi jua ndoto zake inakuwaje. Basi nikawa nafanya mazoezi ya boxing, nashukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapa nilipofikia.
Sawa sawa. Okay. So leo ni tumekuita na wenzangu ili utufunze jambo.
Na
Tunataka tuanze kupata elimu kidogo kuhusu boxing kabla hatuja kufahamu wewe zaidi.
ndio.
Na kwa kuanza hivyo nataka uniambie hivi kuna mahusiano gani kati ya boxing na wakati? As in, ukipigana leo
Yeah. Ndio.
hawezi kupigana wiki ijayo.
Sawa sawa, ni kweli.
Badala yake inabidi usubiri.
Yeah.
Ndio maana hata fights kwa mfano zamani Mike Tyson alikuwa hapigani kila mwezi. Alikuwa akipigana labda mwaka mara mbili au mwaka mara moja.
Au imezidi sana mara tatu.
Imezidi sana mara tatu.
Anajipa muda miezi minne, mingapi?
Nielezee hiyo inakuwa kwa sababu gani?
Kwa sababu hata mimi mwaka 2022, mwaka uliopita, nakumbuka nimecheza pambano moja. Pambano moja ndani ya nchi na pambano moja nje ya nchi. Nje ya nchi nilikwenda Urusi, ndani ya nchi nilicheza hapa ndani. Na mwaka uliopita pia vile vile nilicheza mapambano mawili. Kwa hiyo na kuna mabondia wengine unakuta ndani ya mwaka anacheza mapambano mengi kutokana na jinsi yeye anavyojiwekea. Lakini kama unahitaji kupata maslahi zaidi na kuwafanya mashabiki zako wawe na kiu, natakiwa ukae muda mrefu. Na ndio maana hata Mike Tyson tulikuwa tunaona anawapiga watu raundi ya kwanza au raundi ya pili, lakini unakuta pambano lake ukumbi unajaa mpaka unaambiwa bwana tiketi hakuna bwana, kampiga mtu raundi ya kwanza ya pili, anakaa tena miezi kadhaa, anacheza tena, anajaza tena ukumbi.
Hakuna.
Kwa hiyo mara kwa mara sio nzuri pia kiafya. Ndio maana unakuta mabondia wengi ma professional wanacheza ndani ya mwaka fight mbili, zimezidi sana tatu, lakini unakuta kuna mabondia wengine wanapenda wao tu kupigana. Naweza nikasema hao sio ma professional, lakini wakishapata nafasi labda ya kucheza mapambano makubwa watajua nini ni muda wa wakati wa kujipa ili kuweka mwili sawa. Sababu kuna pambano nyingine unacheza, mimi nishacheza pambano taa zilikaza, sikutafuna nyama miezi miwili. Ndio maana kama ningekuwa na mkataba mwingine labda pambano miezi mitatu, lazima ingekuwa kuna changamoto. Lazima ujipe muda kwa sababu ni mchezo wa kupigana, swala la kuumia ni swala la kawaida kama tunavyoona kwenye mpira au kwenye michezo mingine.
Sawa sawa. Ukisema taya zimekaza unakuwa unamaanisha nini hapo?
Ehe. Yue points ipo usoni na kichwani, huku kwenye bodi hakuna points. Kwa hiyo mpinzani wako atajitahidi apige uso, apige kichwa, apate points. Sasa na huu mwili mtu akikupiga lazima utasikia maumivu, na kuna maongeo mengine mtu akigusa lazima utaona hapa, hata kama natafuna kitu, ile pambano lilopita nimeyasikia maumivu, lakini maumivu hayachukui muda mrefu, yanapona. Na ndio faida ya kukaa muda mrefu bila kucheza pambano. Una recover, unakuja mwisho wa siku unacheza pambano lako uko vizuri. Lakini unaweza kukuta bondia mwingine kacheza leo mchezo wa kupigana kashinda, lakini kashinda kwa taabu, ana maumivu. Baada ya miezi miwili au mwezi mmoja anacheza tena. Sasa hiyo kiafya inakuwa sio nzuri.
Kipi huwa unaambiwa wewe ambacho uliambiwa kwa mfano baada ya bibi kubwa kukuruhusu sasa na mzee kusema kishingo upande kwamba okay unaweza kufanya. Ukifika gym so unakutana na kina kaka ambao wamekuwa wakifanya kwa muda mrefu.
Na sasa
Ushauri wa kwanza unaoambiwa sasa ukiwa unataka kuwa professional boxer ni nini?
kwanza nilipofika gym nilikuwa sijui ngumi aina yoyote. Nilikwenda kama novice. But nzuri mwalimu wangu Ramajani, mwalimu mzuri, ameweza kunitrain mwanzo mpaka ni hapa nilipofikia. Unapofika cha kwanza lazima kwanza umtangulize Mungu mbele, kwa sababu si una nia ya kujua. Kama utakuwa una imani hauwezi kufika popote. Pili, uwe na nidhamu. Uwe na nidhamu, yani umheshimu kocha. Kwa sababu nilipofika nimemkuta kocha, nimemkuta makapteni. Alafu cha tatu bidii. Yani kama nafanya mazoezi, nafanya mazoezi kweli. Kwa hiyo hivi vitu vitatu cha kwanza kuvizingatia: Mungu, nidhamu na bidii. Kwa hiyo ndivyo hivyo ambavyo vilivyonilea mpaka hivi sasa nilipofika, na ndio maana unakuta bondia namba 1 Tanzania anaongoza kwa mashabiki ni Mfaume Mfaume. Kwa jinsi nidhamu. Nidhamu inaweza kukufanya ukapata mashabiki na ikakufanya pia vile vile ukapoteza mashabiki. Kuna bondia mmoja sitaki kumzungumzia, alishawahi kupoteza pambano lake. Baada ya kupoteza pambano lake watu wakawa akipita fulani huyo, wanamtajia mtu aliyempiga kutokana na jinsi alivyokuwa anaishi nao mtaani watu.
Okay. Boxing ni mchezo wa ajabu sana. Yaani katika michezo ambayo inaweza ikakufanya uwe na hasira, huo ni mmoja wapo.
Na ni kweli. Alafu pia vile vile ni mchezo wa ajabu, alafu ni mchezo wa hatari, na pia vile vile ni shortcut katika maisha. Kwa sababu gani? Unakuta mtu elimu yake ya kawaida, ila Mwenyezi Mungu amemjalia kipaji au ufanyaji wake wa mazoezi unamfanya kama mimi namshukuru Mwenyezi Mungu nimesafiri nchi 8, mataifa tofauti tofauti, lakini elimu yangu ni ya kawaida. Isingekuwa boxing sasa hivi, ina maana ningekuwa sijui ningekuwa wapi, lakini naweza nikasema boxing tuwaruhusu wadogo zetu pia vile vile ni kazi, sababu tunaona wakina Floyd Mayweather walikuwa wanaishi nyumba moja au chumba kimoja na dada zake nini, lakini sasa hivi ni matajiri wakubwa duniani. Wakina Manny Pacquiao walikuwa wanauza ndizi barabarani huko anacheza boxing, lakini sasa hivi amekuwa ni tajiri mkubwa. Wakina Muhammad Ali bingwa wa muda wote, yani katoka katika maisha ya chini, lakini kupitia boxing mabondia wote ukiangalia historia zao. Kwa hiyo ni mchezo ambao ni shortcut katika maisha. Kwa hiyo tunaamini kupitia boxing, na sasa hivi tunapoelekea tunaona wadhamini wengi wanajitokeza. Mimi nilizoea kipindi chako naona wasanii tu wengi wengi, lakini nafikiri tumepata nafasi zaidi ya bondia mmoja kuja kuzungumzia. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa media zote Tanzania na uwepo wenu mnazidi kutuongezea thamani boxing. Kwa hiyo huko tunapoelekea tutakuwa kama Las Vegas, Nevada.
Inshallah. Okay. Turudi nyuma kidogo. Wewe ni mzaliwa hapa hapa?
Na mimi ni mzaliwa wa hapa, ila wazazi wangu ni watu kutoka kusini.
Okay.
Na
Uko kwa kina Konde, Konde, sio? Okay. Kwa hiyo wao kama wazazi wako, unajua walikutana vipi?
Hapana, sijajua. Ila mimi baba yangu ni mtu wa kuzungumza sana, yani sio mkali kusema mzee ukae naye unamwogopa. Hapana. Na hata pia vile vile mama yangu ni mtu wa kuzungumza, ila alichokuwa anatuambia mama akipita mtu, mimi na dada zangu, sababu sisi katika familia yetu tuko wanne, na dada zangu wawili mashallah wazuri wamefuata kwa mama
Okay. Okay.
na kaka yangu na mimi tupo wanne. Sasa akipita watu wanapenda kuwatania dada zangu, mama nitamuoa bwana mkwe. Mama akatupa story, unajua mimi baba yenu jinsi alivyonipata mpaka kuwa baba yenu. Tukamwambia sasa tujui. Sema alikuwa akipita baba akienda katika harakati zake, alikuwa akimuona mama anamtania marehemu bibi yangu, yani mzaa mama, mkwe mkwe nitamuoa mwanao, mkwe nitamuoa mwanao. Mwisho wa siku akamuoa kweli. Hiyo ndo najua labda historia ya wazazi wangu kukutana, lakini sijajua imekuwaje mpaka sasa hivi. Nashukuru Mungu wote wako hai na nawaombea, lakini historia yao ndio hiyo. Baba alikuwa anamtania sana, sasa sijui ndio ilikuwa gia yake ama vipi?
Takuwa alikuwa anaanzia mbali, si unajua?
Kazi ya mbali mwisho wa siku na kweli.
Wewe ni wa mwisho kwenu?
Na mimi ni wa mwisho na miaka 29.
Una miaka mingapi, Mfaume? Okay. So nataka tuongelee sasa boxing na jinsi ambavyo unaweza uka maintain kuwa kwenye game kwa muda mrefu.
Ndio.
Mwaka wangapi huu unapigana?
Huu ni mwaka wa 13 sikosei, kitu kama hicho.
Wewe ni bingwa wa nini?
Mimi ni bingwa East and Central Africa na ni bingwa WBF.
Okay.
Na nashikilia ubingwa wa Afrika Mashariki na Kati na nashikilia ubingwa wa mabara World Boxing Federation.
Hongera sana.
Asante sana.
Ukisema we ni professional na promoter ndo ambaye anaitisha pambano, si ndio?
Ndio.
So kwa mfano wewe ndo mwenye mkanda na promoter ndo ambaye analeta mtu, yani inakuwa vipi kwamba bwana kuna huyu hapa ni champion ambaye anataka kupigana naye, inabidi aweke hela ama inakuwa iko vipi?
Na. Ndio. Inategemea. Kama mimi sasa hivi hapa naweza nikasema nipo tayari kibiashara kupigana na bondia yoyote, lakini sio mkanda. Lakini kutokana na sheria za mkanda lazima nipigane na watu wenye vigezo vya kutetea mkanda.
Kama sasa hivi labda nicheze na bondia mwenye mechi mbili, ni utetee mkanda wangu. Mwenye mkanda shirikisho hawezi hiyo game kuipitisha. Kwa lazima nicheze na mtu mwenye rekodi kama yangu ili kuutetea mkanda.
Okay.
Lakini kama ni mapambano tunaonaga bwana kutakuwa na pambano bwana sio ubingwa la kumaliza ubishi, hapo unaweza ukacheza na bondia yoyote kibiashara ya.
Ila kumaliza ubishi.
Lakini kama kutetea mkanda lazima umpate bondia mwenye vigezo.
Okay. Kwa hiyo ile ambalo ulipigana juzi na alikuwa anaitwa
Idi Pialali. Naam.
ulivyokuwa unapigana na Idi ilikuwa ni ya kumaliza ubishi au ilikuwa la mkanda?
Ile naweza nikasema ni la kumaliza ubishi, lakini pia vile vile kulikuwa na zawadi. Naweza nikasema kuna crown iliwekwa kwa mshindi, lakini sio la mkanda. Lakini kwa vigezo alivyokuwa navyo Idi Pialali, hata kama promoter angeamua kuweka mkanda wote angeweka, kwa sababu Idi Pialali yeye ni bondia, ana mapambano mengi ndani na nje, na mimi nina mapambano mengi ndani na nje. Kwa hiyo rekodi zetu ziko sawa. Ndio maana ilikuwa dabi ya muda mrefu mpaka imekuja kukamilika, lakini kutokana na jinsi kiu ya watu na pia vile vile dabi mara nyingi lazima ichezeke nyumbani. Naona kutokana na watu labda imepelekwa Arusha, watu kidogo wamekunja, ndio maana unakuta pambano limeharibika bila kujua ya.
Okay. So ile siku nilikuwa naangalia TV.
Ndio.
Mapambano ya utangulizi na kila kitu. Baada ya hapo ikawa sasa zamu yenu wewe na Bwana Idi kuzichapa kumaliza ubishi.
Sawa sawa.
Mchezo ulivyoanza tu, kwa bahati mbaya Idi akajikata.
Ndio.
Nafikiri kwa sababu ya kichwa ambacho ulimpiga kwa bahati mbaya.
Sawa sawa.
Nilikuwa nawasikiza watangazaji jinsi ambavyo wanazungumza. Wanasema kwamba wewe na yeye mnatofautiana kidogo kwa aina ya upiganaji.
Ndio. Upiganaji. Sawa sawa.
Yeah? Ndio maana ajali ilitokea kwa jinsi ambavyo kila mmoja anajilinda na kila mmoja anavyochezesha miguu yake na vitu kama hivyo.
Sawa sawa.
Hebu nielezee. Yani inakuwa vipi mpaka tunaambiwa kwamba style zao za kupigana ni tofauti wakati uzito na mko sawa sawa na aina ya pambano ambalo mnapigana ni la kitu fulani.
Sawa. Sawa sawa.
Inakuwaje sasa mnakuwa tofauti? Hebu nielezee.
Utofauti kwa sababu kwanza tunaanza kwanza kwenye kilo. Boxing au mchezo wa boxing duniani kote. Kama mwenzako ana kilo 70, wewe una kilo 60, hapo pambano haliwezi kuwepo. Na ndio maana kuna siku moja kabla ya pambano, mcheki weight pamoja na afya na mambo mengine. Kwa lazima msaini. Kama mimi nilisaini na Pialali kilo 67. Kama ningezidi kilo 67 labda ningepata 69 au kilo 70. Lazima upewe muda wa kupunguza, aidha nusu saa au kama kuna sehemu kuna sauna unaweza ukaenda kama unataka kufanya mazoezi. Lakini ile inakuwa ni mbaya kwa sababu unapokata kilo alafu kesho pambano inakuwa ni ngumu, na ndio maana mabondia wengi wanakubali kulipa pesa, kwa sababu kuna uwezekano pia unapozidi kilo 2 unaweza ukamlipa asilimia, na hata mkataba unasema utakapomzidi mpinzani wako utamlipa asilimia kadhaa katika malipo. Lakini utakapozidi kilo zaidi ya 3 huenda pambano lisiwepo kama utashindwa kukata uzito. Na pia vile vile kwenye kupigana utofauti unakuja, mimi labda nyundo yangu ni hii. Yaani nyundo na maana hii ni kwa uso mkono, hii ni nyundo. Sababu ni mkono wangu wa kulia. Siwezi kukaa mguu wa kulia ukiwa mbele. Ina maana nyundo nitakuwa nimeitanguliza mbele, huu utashindwa kufanya finishing. Kwa hiyo lazima niweke mguu wa kushoto, kitaalamu tunaita orthodox. Kwa hiyo huu wa kushoto unakuwa mbele, nyundo inakaa nyuma. Kwa hiyo hii inachokoza, hii inakuja napiga. Pialali yeye anakaa mguu wa kulia. Nyundo yake ina maana ni mkono wa kushoto. Kwa hiyo tofauti ndio ulikuwa hivyo. Mimi nacheza orthodox mguu wa kushoto mbele, yeye anacheza southpaw mguu wa kulia mbele. Ndio tofauti yetu, lakini kwenye kilo urefu tulikuwa sawa.
Okay. Okay, kwa hiyo kwa utofauti huo ndo ambao ulifanya pengine ajali ziweze kutokea.
Kama hapo wewe umekaa southpaw, mimi nakaa orthodox. Sasa wewe lazima utaanza na mkono huo kunichokoza chokoza, hii unakuja unamaliza.
Yeah.
Na ili mimi nikupige wewe, lazima huu nikudanganye, huu nikupige. Kwa hiyo wewe umekaa southpaw, mimi nimekaa orthodox. Ndio ili Pialali alikaa mguu wa kulia mbele, mimi nikakaa mguu wa kushoto mbele.
Ni kitu ambacho wanaangalia wakati wanakutafutia mtu wa kupigana.
Inategemea na bondia mwenyewe jinsi labda matumizi yake toka utotoni. Unakuta mtu mwingine anaandikia kushoto, anafanya kazi zote zile labda kugonga msumari na mkono wa kushoto, hawezi kwa mkono wa kushoto tena huu kuweka mbele.
Huu utakuwa una nguvu tofauti na huu. Kwa hiyo lazima huu ukae huku.
Sasa. Okay.
Ya ndio iko hivyo. Ndio maana kutakuwa na mabondia wengine kama ni Pacquiao, yeye ni southpaw, anaweka mguu wa kulia mbele.
Okay.
Tukimwangalia Floyd Mayweather, yeye ni orthodox, anaweka mguu wa kushoto mbele. Utofauti ndio uko hivyo.
Moja kati ya sifa zako Mfaume ni uwezo wako wa stamina yako.
Naam.
Sio mtu wa kuchoka.
Kabisa.
Na nimeshawahi kusikia ukiwa kama mtangazaji, lakini vile vile ukiwa kwenye ulingo ni mtu ambaye unachukua muda kufanya vitu vyako, yani sio mtu wa kukurupuka.
Ndio. Sasa. Ndio.
Na kuna story kwamba ushawahi kukimbia ile
Kutoka hapo mpaka Kibaha, Ubungo mpaka Kibaha, kwenda na kurudi.
yes.
Na ndio hapo nilipata jina la kuitwa Mapafu ya Mbwa.
Sawa sawa.
Na ilitokana vipi? Nilicheza na bondia mmoja anaitwa Mohamed Rashid Matumla. Ni bingwa, kawapiga mabondia wengi sana wa Mabibo, wa Manzese, amecheza mapambano mengi nje ya nchi, na kama tunavyojua uko wao wote mpaka wanawake, madada, nani, wote ni watu wa mawe, wakina Hasani Matumla, wakina Mbwana, wakina Mkwanda, wengi. Sasa na yeye Kalisi kawapiga mabondia wengi sana. Sasa nilipopata nafasi ya kucheza naye, nikasema nakutana na Matumla, kocha babake, sekandi babake mdogo, sijui mtu wa kumpeleka uwanjani kaka yake, itakuwaje? Na nacheza na bondia mkali, ili nimpige nifanye sana mazoezi. Kweli kanafanya mazoezi kutwa mara tatu, sababu asubuhi nilikuwa na force kutafuta jina, sababu nilikuwa sina jina. Matumla jina kubwa, nikasema ili nipate jina, hii ndio nafasi. Sasa nafasi hii nitaifanya vipi? Nifanye mazoezi. Nikafanya mazoezi, nikafanya mazoezi. Mimi binafsi napenda mbwa na ninaye na bulldog mkubwa sana. Naye na mara nyingi huwa ananisupport, na kama tunavyojua mbwa achoki. Duniani kote hakuna mbwa anayechoka. Timu yangu nikamwambia, bwana, siku fulani nataka mnisupport, mnipeleke Kibaha. Akasema mna shida, mbona usafiri upo? Nikamwambia nyinyi usafiri nendeni nyinyi, ila mimi nataka niende na mguu. Basi wakachukua mapikipiki, wenye magari, ya watu wenye mapenzi. Mdogo mdogo alijua hapa nitaishia Kimara, naenda tu. Sio nitaishia Mbezi, naenda, nimeenda nimerudi bila kupumzika mpaka Kibaha, kwenda na kurudi. Ndio akasema sasa kuanzia leo tunakuita Mapafu ya Mbwa, na ukishinda ile game tutakupa zawadi. Basi niliposhinda ile game nilishinda KO round ya 7. So ilipelekea mpaka Mohamed Matumla kustaafu boxing kutokana na injury aliyoipata. Na pale wakanipa zawadi yangu ya mbwa, mpaka leo nipo naye.
Ulimchafua chafua sana.
Mechi ilikuwa ngumu, haikuwa rahisi kwa sababu raundi ya kwanza ilikuwa piga nikupige, sababu kwenye kona alikuwa alikaa baba yake mkongwe Snake Man. Mechi ilikuwa ngumu sana, raundi ya pili, raundi ya tatu, yani ya tano, ya sita, raundi ya saba akakutana na punch. Lakini ile punch sijisifu kwamba nimesababisha labda fuvu ndio lipasuke, ni ajali na huenda labda ingetokea kwangu, ningesema ni mipango tu ya Mwenyezi Mungu na ni mchezo wa kupigana. Swala la kuumia ni swala la kawaida. Na sasa hivi ukifuatilia rekodi duniani kote mpaka sasa hivi wamefariki mabondia 569. 569 duniani kote toka mchezo wa boxing uanzishwe. Kwa hiyo ni swala la kuumia kawaida. Na baada ya kutoka pale alichukuliwa akapelekwa hospitali. Mimi usiku ule ule nimeenda hospitali ya Muhimbili nikamkuta babake pamoja na baadhi ya familia. Nikakuta katika hali ambayo hospitali kama tunavyojua ukifika unajua kabisa hapa kuna swala jema, hapa kuna tatizo. Mzee alichoniambia, bwana sikiliza mwanangu, wewe usiwe na hofu, sababu aliniona mimi nimenyongea akaniambia wewe usiwe na hofu, nimecheza mapambano mengi, nishakuwa bingwa, nishapata mazawadi mengi nini.
Umenyong'onyea.
Wewe kwa kawaida, ikikutokea wewe usiwe hivyo bwana, mchezo wa kupigana. Au ulizamiria kufanya hivyo? Kuzamiria imetokea tu, kwa sababu nilipompiga pancha ilipoanguka ndio ikawa ndo basi hospitali. Akaambia wewe kwa kawaida, kikubwa tumuombee Mungu. Kesho yake nyumbani nakuta muziki wamefunga mangoma. Hivi vitu mnaweka hapa nini? Mtu yupo hospitali tena yupo ICU. Ingekutokea wewe, sisi tunafurahia bwana, mimi mechi tunafurahia. Akamwambia sio kwa hili. Tumeingia gharama. Akamwambia usifanye hivyo bwana. Hivi na mchezo mwenzangu, sikutegemea kama ingekuwa vile. Sisi tunaweka muziki. Tunapata taarifa mbaya, tutaendelea na muziki. Naomba mtoe. Basi akafungua fungua manyaya, akasema zima mangoma, tukaendelea kuomba Mungu. Amepona, lakini ndio hivyo daktari amemwambia kwamba asicheze tena boxing.
Asifanye tena.
Kwa hiyo naweza nikasema mimi mwenyewe yani nikisema imeniuma naweza nikaa kama nakufuru Mungu. Nimejisikia tu vibaya kwa sababu sikupenda wala sikutegemea kama mwenzangu Sababu labda alikuwa anategemea kupata ugali kupitia boxing na imetokea vile. Kwa hiyo naweza nikasema ni mipango ya Mungu na ni mchezo, ajali inatokea.
Okay.